We wadaku, leo nataka kuongea kitu na sitaki kuongea na ubaya. Siongei na ubaya, naongea tu na uzuri, naongea tu na upole. Na swali langu ni, huyu mtu akifanya kitu, mbona msikambebe mpeleke kwa DCI ama kwa police station akadili na yeye? Kuna huyu jamaa ako hapo kwa mtandao ameongelelea story za Albert Ojwang. Yaani ngoja, ameongelelea story za Eric Omondi. Eric Omondi this, Eric Omondi that. Eric Omondi ameiba pesa ya mzee. Eric Omondi amechukua mara 500, mara 200, mara sijui 1 million, mara 10 million. Bro, Eric Omondi, baba Albert Ojwang alisema aje? Ako tuna mtoto huyu mo. And let me remind you, Albert Ojwang anazikwa date 4. The moment huyo mwanaume atawekwa kwa kaburi, forget. Nimesema nini? Forget. Aya. Hii kwa mtandao ama hii TikTok, nimekuja kurealize ukisaidia mtu uanga wanarudi wanakugeuka. I remember nani, Brian Chira. Baba Talisha aliamka tu vizuri, mluya wetu wa Kakamega. Akasema tu acha amke tu kusaidia ni Chira juu alikuwa rafiki yake. After marafiki zake wote wamemruka, Baba Talisha akaamua. Alichangia Brian Chira almost 5 point something million. Alisimamia Brian Chira. Brian Chira alizikwa kama prince. Brian Chira shosho yake alipata haki yake, lakini results zilikuja aje? Karibu mtoe mtoto mwenyewe kidney. Baba Talisha akiamuka ameongelelewa hii, Baba Talisha this, Baba Talisha that, Baba Talisha nyoholo, Baba Talisha nyoholo. Mulifanya mpaka mtoto mwenyewe akakuwa yatima. Yaani watu walifanya Baba Talisha akakuwa nobody. Watu walifanya Baba Talisha akajidharau. Akakuja akanunuliwa simu sijui na nani. Baba Talisha ni mtu mwenye anatongozwanga na wanawake actually. Akakuja akanunuliwa simu sijui na nani. Amenunua kapesa Chira, amefanya nini nini. Mbona hamkumshika huyo mtu mkampeleka kotini mseme haya msee, nimekushika uko na makosa na mashtaka ya kuchukua hizi pesa, mbona unachukua hizi pesa? Ndio hii file jaza, enda kotini, enda Kamiti. Hatukuona Baba Talisha akienda Kamiti. Hatukuona. Nyinyi watu wa yapping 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 yapping, mbona nyinyi hamkai hapo msaidie? Mimi siwezi kusema Eric Omondi ni mzuri wala Eric Omondi ni mbaya. What I can say is Eric Omondi ndiye alifanya huyu mzee tukamjua. First of all, without Eric Omondi huyo mwanaume angefika hapo. Sim card gani inabeba 10 million plus? Ya gani? Airtel, Equitel, Safaricom ama ni line gani inabeba hiyo pesa yote? Which kind of line is that? Which kind of line is that? If kama Eric Omondi sitetee Eric Omondi, no, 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 I'm not teteing Eric Omondi, no, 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 no. Kwa sababu baba mwenye amechangishiwa pesa hajakuja hapa kumention jina Eric Omondi. Huyu mzee amesaidiwa. Huyu mzee amesaidiwa. Na sijaonako amekuja akisema ya kwamba Eric Omondi amemuibia pesa. Sijaonako kitu kama hiyo amekuja kusema hapa. What huyu mzee alisema ni aje? Pesa zake hazipo. Tena hata huyu mzee sio yeye mwenye alisema. Yule mtu mwenye amemsimamia kama lawyer wake. Huyo mtu maybe huyu mtu anachimbwa na mandugu zake. Wakati alikuwa ako na shida na mtoto wake, mandugu zake hawakukuwa hapo. Haya, kama mlienda kwa show ya Oga Obinna, familia yake Baba Albert Ojwang walikuwa kwa Oga Obinna show. Mwende msikie hiyo interview vizuri. Alisema aje? Pesa za paybill ziko intact. Pesa zenye zimepotea ni za M-Pesa na hazipiti 500. Lakini nyinyi mnasema Eric Omondi amechukua 10 million. Anazipeleka. Okay, fine. Eric Omondi ni mwizi, fine.
Na sasa mbona mzee alimwamini, mzee after kumwamini akamsaidia? Nyinyi mlikuwa wapi? Wenye mlikuwa hapo mnasema Eric Omondi amechukua pesa, mbona hamkusimama kwa kamera mseme mnataka kusaidia mzee? Without Eric Omondi kusimama kwa rimlight, akakuja akasema aje, huyu mzee tumsaidie. Serikali ingechukulia kitu, watu sasa wangekuwa kotini. Na let me tell you guys, hii ni sure, hii ni sure bet. Hata muni, hii ni sure bet. The moment wataweka Albert Ojwang kwa sanduku date 4. Date ngapi? 4 next month Friday. Forget. Forget. Huyo mzee forget. Kila mtu aforget. Kwa sababu yo aje sasa. Aje sasa. And who does that? Ay. Ruto alikuja akatoa pledged. Kwanza huyu mzee wakati alijifunga alisema asante Mheshimiwa Ruto, nimepata pole yako. Kumbe Ruto alikuwa ameweka pledged pesa. Na yeye akasema amepata. Nani ajui Ruto? Nani ajui Ruto? Nani? Na Ruto alipita through kwa Wanga. Wanga ndiye alitumwa na William Samoei Ruto. Hata hiyo pesa yenye William Samoei Ruto amejengea nyumba sio ya Gladys Wanga. Hiyo pesa sio ya Gladys Wanga kwa taarifa yenu. Hiyo pesa ni ya William Samoei Ruto. Take it to the bank, cash it. Hiyo pesa ni ya William Samoei Ruto. Gladys Wanga hajatoa hata sumuni moja. Sawa sawa. Habari ndio huyo. Huyo women rep wenyu ama sijui ndio women rep wenyu hajatoa hata shilingi moja hivi. Hizo pesa zimetoka kwa William Samoei Ruto. Gladys Wanga alitumwa na Raila. Gladys Wanga alitumwa na William Samoei Ruto. Hiyo ndio ngazi walipanda, wakavuka, wakaenda. You just hear kwa kamera yapping yapping. Oh, Eric Omondi this. Oh, Eric Omondi that. Bebeni Eric Omondi mweke police station. Kama mnasema Eric Omondi alichukua pesa, fine. Bebeni yeye mpeleke kotini with full evidence. Tujue nyewe kweli, mwache kuyapping yapping. Mnajua kweli Eric Omondi alichukua pesa, pelekeni yeye kotini. Mnasema Eric Omondi alichukua pesa, mliona akichukulia mzee pesa. Mzee mwenyewe hajakuja kulalamika. Mzee mwenyewe hajakuja kuongea kitu. Mzee mwenyewe amenyamaza. Nyinyi ndio mnamuongelelea as who? Si mzee mwenyewe akuja aseme Eric Omondi amenichukulia pesa fulani. Tukae tukijua mzee amesema. Akule 2 milioni polepole. Akae kwa nyumba ya mansion polepole. Ile siku yenye ataweka mtoto wake hivi kwa mchanga na afunike. I'm telling you. I'm telling you, mwanaume atakuja kulia. Na atakuja kuregret. Hii government hii inamdanganya. Waende waulize babake Kelvin Kiptum. Anaweza kuwasimulia what happened. After amedanganywa mpaka na nyumba. After amedanganywa na kila kitu. Mpaka Eliud Kipchoge akiweka umeme. Umeme yenyewe alikata. Umeme alikata. Hakuna. We uko hapo yapping yapping tu mdomo. Bro, tafuta kazi ya kufanya. Kama ni story ya Baba Albert Ojwang na Eric Omondi, wawache. Wenyewe wanajua chenye kinawafanyia. Wacha babake nani akuja lalamike hapo. Thank you. Who does that? Yapping, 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 yapping. Na hata hujakuja kusaidia kitu. Saidia yako. Wewe ungepewa hiyo opportunity uchukue mzee umchangie pesa, ungeweza? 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 Wacha wamzike tuone sasa what next.